Tukiondoka huko na tuiangazie kwa kifupi sana ligi ya Tanzania. Wapo wengine ambao wanaamini kwamba msimu huu ni wao, Yanga Afrika wanaweza kutoa ubingwa, lakini upande wa pili Simba kuna mechi wamewahesabia kwamba wanaweza kapoteza. Unaona vipi? Yanga anaweza kapata ubingwa msimu huu ama Simba akatetea?
Vyote vinawezekana. Inawezekana Yanga akawa bingwa msimu huu na inawezekana Simba akatetea ubingwa ambao ameutoa kwa misimu minne mfululizo. Why Yanga anaweza kutoa ubingwa? This time Yanga ana timu bora sana. Mechi ya Geita Gold ilikuwa ni mechi ya 24 ambayo Yanga amecheza pasipo kupoteza mchezo hata mmoja wa ligi kuu. Ni consistency ya hali ya juu sana. Mara ya mwisho Yanga anafungwa alifungwa mwaka jana kwenye ligi. Mara ya mwisho Yanga anafungwa alifungwa msimu uliopita. Kwa hiyo ni watu ambao wameimarika vya kutosha, na ukijaribu kutazama katika michezo yake 7 ya hivi karibuni, Yanga haja concede goli hata moja la ligi kuu. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ili uweze kushinda, ili uweze kupoteza mchezo, lazima goli lifungwe. Yanga haja concede goli hata moja. Lakini pia ukiweka that aside, njoo tazame uwanjani na quality ya wachezaji waliokuwa nayo. Yanga ya msimu huu ina watu wachache sana ambao haiwezi kupata perfect replacement kwenye kikosi chake. Kwa mfano, mechi ambayo wanaweza kumkosa Fiston Mayele, hakuna mchezaji mwingine yoyote mwenye style na quality kwenye idara ya ushambuliaji ya Fiston Mayele ambaye anaweza kuja kumreplace, isipokuwa wanaweza wakacheza kwenye system ambayo, kwa sababu Mayele anachokiofa kikubwa ni magoli. Kwa hiyo wanaweza wakamkosa Mayele, lakini wanao wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga wakiwa kama attacking midfielders. Saido Ntibazonkiza ana uwezo mkubwa wa kufunga, so far ameshafunga magoli 6 ya Premier League. Yuko Faisal Salum ana uwezo mkubwa wa kufunga, ana magoli 4 ambayo tayari ameshafunga, na taratibu wanaanza kuregister magoli kutokea kwa walinzi wao huku nyuma, kitu ambacho nadhani kinakuwa ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikawafanya wakawa kwenye right track ya kwenda kutoa ubingwa wa msimu huu. Lakini kitu cha pili ni ubora ambao uko kwenye midfield kwa sasa. Unapokuwa na Yannick Bangala kwenye timu ambazo zinahitaji mtu mwenye physicality ya kuweza kufanya physical battle katikati kwenye midfield na kuweza kuwin mipira mingi, utamhitaji mtu kama Bangala kuja kukufanyia kazi. Ukihitaji muda ambao Yanga anataka kucheza direct football, mtu ambaye hana makeke mingi anauachia mpira timu inatembea, utamhitaji Khalid Aucho, atakuja kukufanyia kazi hiyo. Ukihitaji mtu ambaye anapaswa control tempo of the game, Yanga wacheze possessive type of football, una Abubakar Salum Sure Boy yuko pale, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza pasi fupi fupi na kudrive team kwa vyovyote vile ambavyo anataka. Akitaka timu ikimbie itakimbia, akitaka timu itembee itatembea. Kwa hiyo kwenye midfield ni kama watu ambao wamekamilika. Kwenye idara ya ulinzi tumeona hivi karibuni wakiwa tested baada ya kuwakosa natural fullbacks wao wote kulia na kushoto, lakini tumeona watu mpaka kina Faridi Musa wanarudishwa kucheza kama walinzi wa pembeni na bado wanaweza kuperform. Kwenye central defense watu wanamkosa Dickson Job, wana uwezo wa kumshusha Yannick Bangala akaja kucheza na timu ikaweza kwenda. Wamemleta Abutwalib Mshery, bado ni kijana mdogo sana, lakini msimu huu ukiplus performance yake Young Africans na Mtibwa Sugar ana clean sheets 8 kwenye michezo yote ambayo amecheza ya michuano yote. Bado ni aina ya mlinda mlango mwingine ambaye hawezi kuwa kwenye daraja la Djigui Diarra, lakini at least anakuonyesha ni kijana mdogo ambaye anapambana na taratibu, kama anapewa nafasi anaweza akawini. Kwa hiyo Yanga wamekuwa na kikosi bora, na kwa kusema hivyo wanaweza wakatoa ubingwa. Why yes kwa Simba? Simba ametoa ubingwa mara 4 mfululizo. Kama kuna timu ambayo inajua namna ya kushinda taji la Premier League kwenye season za hivi karibuni ni wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba wamekuwa kuna muda wana on and off kwenye season zote 4. Hakuna season hata moja ambayo Simba alitoa ubingwa unbeaten. Simba kuna season moja kama wakati anatoa taji lake kwa mara ya pili, Simba alipoteza michezo 4 kwenye ligi, lakini bado Simba alikuwa bingwa. This time Clatous Chota Chama amerejea kwenye timu akiwa hashiriki michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inakueleza nini hii? Nguvu yake kubwa anaenda kuiofa kwenye mbio za ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia Simba hapa karibuni imeonekana inayumba. Simba walikuwa na majeruhi mengi sana ya wachezaji wao muhimu ndani ya kikosi. This season wakati imeanza, ukiniuliza mimi kwa maoni yangu, Kibu Dennis Ndiye alianza kama mchezaji bora ndani ya Simba, lakini akapata injuries ambazo zilimweka nje kwa muda mrefu sana, wakati Simba anapepesuka anakuja kufungwa na Kagera Sugar, anakuja kutoka sare na Mtibwa Sugar. Sisemi kwamba Kibu Dennis, Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Chris Mugalu wakiwepo ndani ya kikosi cha Simba, Simba haifungwi. Hapana, wanaweza kufungwa, lakini Simba hawawezi wakafungwa hivyo mfululizo na kupoteza uelekeo, kwa sababu these are among best players ambao Simba wanao ndani ya kikosi, na hakuna mwalimu asiyehitaji wachezaji wake bora kwa ndani ya kikosi. Unapofika wakati unamkosa Jonas Mkude, unamkosa Tadeo Lwanga, kwa namna yoyote ile timu haiwezi kubaki salama. Of course, Kanuti amesajiliwa pale ndani ya timu na moja kati ya wachezaji wapya, wachezaji wazuri, with time ata pick up form na ataisaidia timu. Mzamiru Yassin amekuwa moja kati ya wachezaji wao bora, kimkuta kwenye wakati wake ni moja kati ya wachezaji ambao huwa hawaimbwi, lakini wako kwenye kiwango bora kabisa. Akiwa kwenye fomu yake ana mchango mkubwa sana ndani ya timu, lakini bado haiondoi ukweli kwamba Tadeo Lwanga na Jonas Mkude ndio chaguo la kwanza ndani ya kikosi. Yaani sawa leo hii Yanga wamkose Yannick Bangala na Khalid Aucho, useme Yanga iko sawa sawa kwa sababu tu inaye Zawadi Mauya, inaye Abubakar Salum Sure Boy. No, it's not, kwa sababu hawa watu ni regular, wametengeneza chemistry na wamekuwa na impact kubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha Simba hawa wachezaji wake kuweza kurejea, Jonas Mkude amerejea, Tadeo Lwanga alionekana kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji amerejea, Chris Mugalu amerejea, Dennis Kibu amerejea, Rally Bwalya yuko sawa sawa. Kwa hiyo wana kikosi ambacho zaidi ya 95% wachezaji wote wapo ndani ya kikosi, na hawa wachezaji wote walikuwepo kwenye safari ya kushinda hilo taji mara 4 mfululizo, plus injection ya watu kama kina Kanuti ambao nimesema, watu kama kina Osman Sako, hawa watu wote wanaifanya Simba kuwa imara zaidi. Again, Simba anajua namna ya kulishinda hili taji kwenye misimu minne ya hivi karibuni kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo with these factors na kurejea kwa hawa wachezaji muhimu ndani ya Simba, yes, Simba pia anaweza akatetea ubingwa wake.